Pia kazi ambazo viongozi wetu wanazifanya. Diwani wangu yuko hapa Baraka, anafanya kazi nzuri kweli kweli. Viongozi wengine wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Wazee wetu hapa wa CCM, mzee wetu mzee Sailoja, kaka yangu hapa mzee Henry Mejoli, ni watu ambao wanafanya mambo ambayo wako CCM lakini wanafanya mambo kwa jamii, jamii inakubali. Kwa hiyo tukaona tukibaki kule tutakuwa tunaikosea jamii yetu, tunamkosea Mheshimiwa Rais, tulimdhihaki lakini bado anatupenda akatupa lami yote ile. Kwa hiyo tukaona si sahihi sisi kuendelea kubaki kule. Kwa hiyo niseme tu tuko hapa, lakini kuna viongozi wengine wa kata tumesema waende kwenye kata zao, wasidharau uongozi kule, wakapokelewa kule kule. Sisi wachache tumeomba tuje hapa kwa mwenyekiti tupokelewe na wilaya, na tumekuja kufanyia hapa Olorien pamoja na viongozi wengine ambao walikuwa ni wanachama wetu. Kwa hiyo niseme tu tumeamua kuachana na nafasi zote zote. Mimi nilikuwa katibu wa wilaya, ni mwanasheria pia wa chama kwa kanda, ni mjumbe wa baraza kuu kwa taifa, ni mjumbe wa mkutano mkuu kwa taifa, lakini yote hayo tumeamua kuyaacha na kuja kuunga jitihada mkono kwa kuwa wanafanyika huku ndio wale ambao tulikuwa tunahubiri siku zote. Kwa hiyo tunaomba tupewe ushirikiano, tukiwa tumekosea baada ya kusema ng'ara tukasema peoples muelewe, sisi ni wageni, hatujawahi kuwa upinzani. Lakini ni hivyo hivyo, tutabebana hivyo hivyo mpaka tufike. Kwa hiyo nishukuru sana William hapa, ni tangu zamani huko upinzani tumekuwa naye, lakini ameamua kutoka, na viongozi wengi wanakuja na mwenyekiti atawapa taarifa zilizokuwa wanapokelewa kwenye kata huko. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante.
Kuna ile rais alikuja akamkosa mbunge.
Mwandishi hapa alikuwa ananiuliza mbona rais alikuja akamkosa mbunge. Niseme tu tusiliongelee sana, tayari mambo yameshaonekana yalivyo. Tulikuwa tunasemewa na wabunge wa kina Amina, tunasemewa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tunasemewa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Sasa kama chama kimeamua kubeba nafasi zote zile, sisi tubaki tufanye nini? Ni bora tukaungane na wale wanatusaidia ili tulete maendeleo. Nia yetu sisi ni maendeleo. Hatuji huku CCM kwa sababu labda kuna hela zinagawanywa au kuna mashamba yanatolewa. Hapana, tumekuja huku kuwasaidia kusukuma gurudumu la maisha mbele ili wananchi wapate kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo tuko pamoja na tunashukuru kwa kupokelewa.
Sasa kwa hasira hizo nadhani akasema, jamani, sasa huku tuliko siko. Mheshimiwa Rais wa nchi anakuja kwenye wilaya yako, wewe ni mbunge tena aliyepata kura nyingi Tanzania, sikia ni namba 2, kura nyingi za wana Arumeru, lakini haonekani mahali popote. Hata kama umeshindwa basi kuonekana siku zingine zile, hata siku rais anakuja huji kumwambia matatizo na shida za wananchi wa wilaya yako, inashindikana.
Naitwa Baraka Simon, diwani wa kata ya Uturoto kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo kwa kweli tumefarijika sana baada ya kuweza kuona kwamba Arumeru inakwenda kubadilika, hasa baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais siku ya Jumapili wiki iliyopita. Hakika wana Arumeru wameguswa, na hata leo tumeweza kupokea katibu mkuu wa Chadema wa wilaya hii pamoja na wanachama zaidi ya 100. Huko ni kuguswa na aliyofanya rais, hasa baada ya kuguswa na wananchi wa chini, na akaamua kutoa lami kilomita 18, na akazungumzia masuala mbalimbali ya REA na mengine mbalimbali. Haya yamewagusa na wana Arumeru, na kwa kweli ni sehemu kama kupongeza alichokifanya rais wetu. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha ambao bado wako vichakani huko wajitokeze ili Arumeru basi iweze kuwa na sauti moja na kauli moja, ambapo ya kuungana na rais wetu mpendwa wa nchi Dr. John Joseph Magufuli.
Naitwa Olegwena Ezekiel Molel. Nimefarijika sana kupata ugeni huu katika kata yetu ya Oloirien, lakini cha msingi ni kuwatahadharisha tu wana Chadema, kama mwanasheria amerudi, maana yake Chadema imeshasambaratika, na hii yote ni kulingana na ziara ya Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana Rais, aendelee kufanya kazi yake na sisi tupo nyuma yake. Nawashukuru sana.